Jeshi la Polisi Tanzania ni taasisi ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo ina dhima ya kulinda usalama wa raia na mali zao, ikiwa ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa sheria, kuzuia na kudhibiti uhalifu, kuwakamata watuhumiwa na kudumisha amani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sheria ya uanzishwaji wa Jeshi la Polisi na polisi wasaidizi kifungu namba 5 kinasema Jeshi la Polisi litakuwa na kazi ya kuzuia, kubaini, kupeleleza makosa ya jinai, pia kuwakamata wahalifu na kuwapeleka katika vyombo vya sheria. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba inafanya kazi hizo ni pamoja na kusimamia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa kisheria pamoja na zile za makosa ya usalama barabarani.
Majukumu ya kikosi cha usalama barabarani kusimamia swala zima la usalama barabarani na hasa kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaendelea kuwa salama, watu wanaposafiri kwenda mahali popote wanafika salama. Lakini kingine ni kusimamia sheria. Sisi wajibu wetu mkubwa ni kusimamia sheria mama, hasa ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyorekebishwa ilivyopitiwa mwaka 2002. Lakini pamoja na sheria zingine zote ambazo zinahusiana na usalama barabarani, kwa maana ushirikiano wa wadau wote katika kukabiliana na ajali za barabarani. Kwa hiyo sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunahusika moja kwa moja katika kushughulikia.
Katika kutekeleza jitihada za serikali mtandao hapa nchini, Jeshi la Polisi Tanzania limesimika mifumo mbalimbali ambayo imerahisisha utendaji wa kazi wa Jeshi la Polisi pamoja na wananchi kupata huduma kwa uharaka zaidi.
Kwanza nishukuru wakala wa mtandao serikalini kwa kufanya kazi na Jeshi la Polisi. Kutokana na ushirikiano uliopo, tumeweza kufanikiwa kufunga mkongo wa taifa nchi nzima kwenye vituo vya polisi. Yaani tumefunga kwenye makao makuu ya polisi, makao makuu ya mikoa, na pia tumefunga kwenye wilaya mpaka vituo vya polisi vidogo. Lakini hatukuishia hapo. Pia tumeweza kuanzisha mifumo mbalimbali ya utekelezaji wa kazi za polisi. Ukiangalia hiyo mifumo imeongeza ufanisi wa kazi zetu za polisi. Tumeweza kutekeleza miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali kutokana walivyopanga au walivyoweka mikakati wakala wa serikali mtandaoni, yani e-government. Kwa hiyo sisi tumefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo, kwa maana inatusaidia sana katika utendaji wa kazi za polisi.
Huwa tunaangalia ndani ya jeshi lenyewe wapi pangehitaji kufanyiwa mfumo au pengine ungerahisisha utekelezaji. Tunaweza tukaangalia kama sisi kama watendaji, lakini pia tunaweza kukaletewa mahitaji na kitengo husika. Inaweza kuwa traffic, inaweza kuwa CID, inaweza kuwa Samuel General Duty, au ni mkoa, au ni kitengo chote ujenzi na vitengo vingine boharia kuu na vitengo vinavyofanana na hivyo. Unapoleta yale mahitaji tunayaangalia the way wanavyofanya manually, kwa tunabuni ambacho ingeweza kufanyika electronically. Wakati mwingine tunaweza tukaangalia wananchi wenyewe, utendaji jeshi la polisi, je, kipi ingefanyika ili wananchi waweze kuwa karibu zaidi na jeshi la polisi, tuweze kuwarahisishia huduma zao, kupunguza gharama kubwa ya utendaji wa kila siku. Kwa mfano, fikiria fomu kama ya kuombea bunduki, inaitwa form N, mpaka mtu kituo cha polisi akaitafute pale ndio akaijaze. Kumbe angeweza akaingia kwenye mtandao wa jeshi la polisi, then he print that form, alafu akajaza. Ajira, mpaka mtu ajue kwamba sasa jeshi la polisi na ajiri ni shida. Lakini kama tutakuwa na mfumo wa kumtangazia sasa kwamba kuna ajira zinapatikana jeshi la polisi na qualifications za kupata ajira hiyo ni A, B, C, D. Then baada ya kutafuta kukaa muda kusikiza taarifa habari watatangaza lini, ye day to day angeweza kawa anafungua tu mtandao akasoma akajua kuna hiki na hiki na hiki inaendelea.
Mfumo wa TEHAMA ambao tunautumia sana katika mambo yetu ya usalama barabarani au kutimiza majukumu ya usalama barabarani, huko mfumo maarufu ambao tuliuanzisha mwaka 2015, tunauita Traffic Management System, ambao mfumo huu haswa unahusu utozaji wa tozo la papo kwa hapo kwa njia ya elektroniki. Na mfumo huu ukiangalia uko kwa mujibu wa sheria kifungu cha 95 cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyopitiwa mwaka 2002.
Mfumo huu ulifunguliwa kureplace mfumo wa manual ambao ulikuwepo wa kawaida. Zamani kuna vitabu vya notification, na kama tuna kosa la kukimbia au kama kosa una leseni au una hiki gari haijalipiwa, basi ulikuwa unakatiwa receipt ya kwenye karatasi inaitwa notification, then baadaye ukalipe, then baadaye utafutwe, utakapoweza kupatikana upewe ERV ile ya malipo uliolipa, bado ije iende tena TRA. Kulikuwa na usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo mfumo huu ulibuniwa kuweza kupunguza changamoto zetu zote hizo. Maanake ndani ya mfumo huu wa TMS hata traffic anapokuwa barabarani hana haja hata kuangalia umebandika nini kwenye gari lako. Anaweza automatic akaona kule TRA unadaiwa au hudaiwi, leseni yako ime expire au haija expire, gari hilo je, wewe ndio mmiliki wa kwanza au ni mmiliki wa tatu au mmiliki wa nne. Kwa imerahisisha kwa kiwango kikubwa sana kuondoa bughudha ambazo zilikuwa zinatokea. Mtu hana haja kwenda kutafuta hela ndio aje akalipe benki au akalipe polisi. Ni swala la mtu kutembea ukiwa na kifurushi, ukiwa na hela kwenye Tigo Pesa yako, M-Pesa yako, Airtel Money yako. Kama una pesa maana utapata usumbufu wote, unalipa pale pale uliposimama, unamaliza, basi shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo mfumo huu kwa kifupi tu umeondoa kero kubwa sana ambayo ilikuwa kwenye mji mkubwa kama huu, na tunategemea pia mfumo huu, ni maoni yetu kwamba utaenda nchi nzima, lakini utaenda awamu kwa awamu.
Lakini pia tunayo mifumo ya watumishi wetu, Human Resource Management Systems. Hii inatusaidia sisi kuwatambua watumishi wetu kutokana na idara zilizopo, na hii itatusaidia hata kuwa na mipango, yani HR planning kwa ajili ya watumishi, wabaki wangapi, retention system, waliopo. Kwa hiyo mifumo inatusaidia sana.
Tunayo mfumo wa call center ambapo ni mfumo ambao wananchi wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Unapopata uhalifu unapiga hizo namba 112 na 111. Kwa wako watu wako pale masaa 24 wakisikia taarifa mbalimbali. Na umeturahisishia, unaweza kuona namna ambavyo sasa hivi watu wanakuwa arrested kwa wakati. Sio zamani unakuta tukio limetoka leo mtu anakaa siku 3 4 5 hajakamatwa. Mnapoona crime inashuka mkoa wa Dar es Salaam, mnapoona watuhumiwa wanashuka kwa wakati mkoa wa Dar es Salaam, ile call center imesaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa maana hiyo, kupitia TEHAMA sasa tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa katika mawasiliano au mahusiano na jamii. Kwa hiyo TEHAMA imeturahisishia sana kuweza kuwasiliana na wananchi popote mpaka vijijini, kujua kwamba leo kijiji fulani labda mkoani Geita wana shida gani. Mwananchi anaweza akapiga simu hapa tulipo makao makuu kutuambia kwamba Geita kuna tatizo gani la kiuhalifu, na sisi tukiwa hapa hapa tukaweza kuelekeza, kutoa maelekezo kwa RPC ambaye yuko Geita kuweza kufika eneo la tukio kwa haraka.
Polisi huduma dharura, unaongea na Polisi Constable Baraka. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Edward Martin toka Kinondoni. Una taarifa gani Edward?
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba TEHAMA inarahisisha mawasiliano na wananchi, mawasiliano na jamii katika kutatua kero za uhalifu ambazo zinakuwa wanakabiliana nazo. Kwa kuanzia tumeanza kwamba hapa Dar es Salaam wananchi akiwa Magomeni kuna tukio la uhalifu, mwananchi anapiga simu pale, ndani ya muda mfupi sisi tunamwangalia kupitia hiyo TEHAMA sasa, kupitia ile mitambo iliyoko pale tunaangalia, tuna zoom, tunaona kwamba ni eneo gani specific ambako anasema kwamba Magomeni eneo gani. Tunaweza tukaangalia kwenye TV pale tukajua ni eneo gani. Kwa hiyo tunaelekeza OCD wa mahali pale kwamba fika eneo fulani kuna uhalifu wa aina fulani. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi wananchi wanaweza kuona gari la polisi linaingia pale na wahalifu wanakamatwa.
Kimbunga 60 Bravo, unaitwa na control 1.
Aroja control ni maelekezo kwangu tafadhali.
Location.
Aroja, location yangu ni deka 11, deka 11 kwa maelekezo ya pande Kimbunga 4 standby. Maelekezo.
Sahihi. Hapa hata kwangu nakuona uko deka 11. Basi maiki pale Coco Beach kuna moja kufuatilia over.
Tuna mfumo wa kuchakata taarifa za uhalifu ambayo inaitwa Crime Statistics Management Information System, na hii inatusaidia sisi kupata taarifa ya mwaka ya uhalifu nchini, kupata kujua mwenendo na tabia ya uhalifu nchini. Na tukifanya hivyo ni rahisi sasa kuchukua hatua na kuweka mikakati ni namna gani ya kushughulikia uhalifu, kwa maana hizo taarifa zitakuwa zimechakatwa, itaonekana wazi kwamba ni mkoa gani una matatizo fulani. Pia itatusaidia sisi kujua kwamba waathirika wa uhalifu wa aina fulani ni watu wa jinsia fulani, wa umri fulani. Yaani tutakuwa tumepata tuseme zile profiles za waathirika, tutakuwa tumepata profile za watuhumiwa. Kwa hiyo italisaidia Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi kuweza kuwabaini na kuwakamata wanaohusika. Na pia itatusaidia sisi kuwalinda wale waathirika wa uhalifu.
Kwa hiyo hii mfumo unasaidia sana. Alafu huu mfumo unaonyesha picha, tunasema crime picture ya hali ilivyo kwenye eneo moja hadi jingine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi sasa kushirikiana na wadau mbalimbali kutatua tatizo ambalo linatokea kwenye maeneo husika.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Jeshi la Polisi Tanzania katika kuhakikisha inadhibiti ajali zinazotokea barabarani kupitia kikosi cha usalama barabarani imeanzisha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za ajali.
Kikosi cha usalama barabarani kinao mfumo ambao na wenyewe ni web based ambao unakusanya taarifa za ajali. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mradi huu unaitwa Road Accident Information System, RISE, ambao kwa kutumia tablets au kompyuta askari ambao wako kwenye tukio pale pale anaweza kuingiza taarifa na akazituma, zinaingia kwenye mfumo na sisi tunaziona pale pale.
Kuna fomu maalum hii. Fomu hii inaitwa Road Accident Form, ambayo kwenye tukio la ajali askari anakwenda kwenye tukio la ajali akiwa na hii fomu. Kwa hiyo kuna baadhi ya details ambazo atazijaza pale kwenye tukio, alafu baadaye kwa sababu kuna details za kadi ya gari kwa mfano, bima hizi, baada ya kurudi kituoni ndio hizo details anazipata. Akishazipata hizi details anazijaza. Akishazijaza basi anakuja moja kwa moja kuingiza kwenye mfumo. Akishaingiza kwenye mfumo basi ndio tunapata taarifa kamili ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kumbukumbu zetu za ajali.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unatusaidia kukusanya taarifa kwa haraka zaidi kuliko zamani. Tumeanza hivi karibuni, tulianza kwa majaribio kwa mikoa 8 na sasa hivi tumeweza kusambaza mikoa yote Tanzania na wameanza kuingiza hiyo taarifa. Kwa hiyo mwisho wa siku mfumo huu utatusaidia hata kujua ni maeneo gani ambapo ajali zinatokea sana, kwa maana black kilometer au black points, yani maeneo ambayo ajali zinatokea sana, na hii itatusaidia sisi kupanga mikakati sasa ya kudhibiti ajali katika maeneo hayo kutokana na mfumo huu ambapo.
Pia tunayo tovuti ya polisi inaitwa policeforce.go.tz ambao ni mfumo ambao ni wananchi wanaweza kaingia ndani ya mfumo huo na akaona jeshi linafanya nini, kumetokea nini, mabadiliko gani yapo. Kuna linki mbalimbali za mifumo mingine ya jamii, Twitter na Facebook inakuonyesha unataka kuona kuwasiliana na polisi, nenda hapa. Kwa mfumo huu nao umekuwa ukitumiwa na wananchi kwa kiwango kikubwa. Pia tunayo barua pepe tulifungua kwenye extension ya Jeshi la Polisi ambayo inakuwa ni @tpf.go.tz, ambapo napo tumehamasisha hasa walaji wa ndani ambao ni polisi kutumia extension ile ya email. Na pia wananchi nao tunashauri watumie mfumo huu kwa sababu taarifa zinazopitia pale zinakuwa ni salama zaidi. Tusingeweza kuwasiliana RPC anawasiliana na IGP kwa kutumia email ambazo ni public kama gmail, yahoo.com, zingine kama hizo, kwa sababu sisi tunaamini kwamba watu wengi wanaingia mle ndani. Lakini kama ukiwa na extension yako mwenyewe ni rahisi kuweza kuweka security kubwa zaidi. Tunasema Gmail, Yahoo na zinginezo, hatujui mtengenezaji nani, hatujui je password ambazo tunaingiza je nani anaziona. Kwa hiyo tulitengeneza mfumo wetu wenyewe wa barua pepe ambayo codes za security tumeseti kule sisi wenyewe.
Uwepo wa mifumo hii ya TEHAMA katika Jeshi la Polisi umekuwa na manufaa makubwa sana, si kwa watendaji wa Jeshi la Polisi tu, bali hata kwa wananchi kwa ujumla.
Manufaa ni mengi sana. Chukua tu mfano rahisi tu. Zamani ilikuwa ukitaka kupiga simu lazima uende posta, upige simu, ndugu yako atafutwe saa 7 kutoka kwenye kituo cha posta then uongee naye. Lakini mifumo hii imerahisisha hizo kuta nyingi sasa zimeondolewa. Taarifa zinapatikana kwa haraka, patikana kwa watu wengi kwa muda ule ule. Hatuna tena makaratasi mengi kama zamani, mpaka ununue marimu rimu 20, rimu 30 kufanya kazi ambayo ingeweza kufanyika kwa kuandika tu message kila mtu akapata.
Kumekuwa na urahisi wa kufika kwenye tukio na kuweza kuzuia hata uhalifu unaotokea mara kwa mara.
Mfumo huu wa TMS au wa tozo la papo hapo kwa njia ya elektroniki, kimsingi kwanza tumeanza kwa majaribio katika jiji hili la Dar es Salaam. Tulianza tarehe 7 mwezi wa 12, tukianza na mkoa wa kipolisi wa Kinondoni hiyo tarehe 7, lakini baadaye tulikwenda mkoa wa kipolisi wa Temeke ambao tulianza tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Alafu tarehe 18 tukamalizia na hapa Ilala. Kwa hiyo kwa mkoa mzima kwa jumla tukawa tumeanza matumizi ya ulipaji wa faini kwa njia ya elektroniki. Kwanza umerahisisha hata utendaji wetu wa Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kwamba tunakusanya tozo kwa njia ya elektroniki, na hii imepelekea kwamba kupata faida kubwa sana. Lakini vile vile umeweza kusaidia kuondoa hofu ya wananchi kutopata zile risiti. Maana mtu akiandikiwa apate risiti ilikuwa ni tatizo sana. Lakini kitu kingine ambacho kimetoa faida ni jinsi wananchi walivyoupokea. Wamefurahia sana kwa sababu ni mfumo ambao unampa mtu kulipa faini ndani ya siku 7. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa na hana fedha, kwa hiyo itamsaidia kulipa baadaye ndani ya siku 7. Ingawa kadi anapochelewa kulipa, basi kunakuwa kuna faini inaongezeka ile ambayo amelipa. Imeondoa tatizo ambalo lilikuweko, imepunguza kwa kiasi kubwa malalamiko ya vitendo vya rushwa, kwa sababu ujazaji wake ni rahisi na hakuna majadiliano kati ya dereva na askari anapoonekana kosa na kumwandikia.
Na pia inasaidia kupata taarifa zile kwa haraka. Kwamba leo wameshakamatwa makosa barabarani mangapi? Hatukwenda ofisini utaambiwa kwamba toka asubuhi mpaka sasa hivi tayari makosa yamefikia labda 200, 300, 1000. Lakini zamani mpaka watu wakusanye notification zile book, zile vitabu vya notification waanze kuandaa, hii ilikuwa 30,000, ilikuwa 60,000, ilikuwa ngapi? Ilikuwa kwanza ni time consuming. Lakini pia tukumbuke kwamba kutunza kumbukumbu za kielektroniki tofauti na kutunza kumbukumbu za karatasi.
Kupitia mfumo wa tozo la papo kwa papo kwa njia ya kielektroniki, ni mfumo unaotumiwa na kikosi cha usalama barabarani ambao umekuwa kwa manufaa makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuondoa mianya ya rushwa kati ya dereva na polisi wa usalama barabarani, pamoja na kudhibiti mwendo kasi kwa madereva wasio na nidhamu barabarani na kudhibiti ajali za barabarani.
Kwa hapo utakuwa utembee 50, lakini ili kamera yetu kukamata tukakuwekea excess 15 ili kukamata.
Ili nikamate.
Sasa hata hizo umezidi.
Kwa mtu ambaye labda umeenda spidi zaidi ya ambayo imewekwa, ina maana ni umefanya makosa na unaweza ukahatarisha usalama, unaona bwana, ama wa gari ama wa watu ama waenda kwa miguu.
Ndio. Fine yetu tutakuandikia fine ya shilingi 30,000 au tutakuandalia mashtaka uende mahakamani.
Talipa fine.
Utalipa fine. Naomba kwanza nikuonyeshe mwendo kasi ambao umeenda kwenye kibao ambacho kimeandikwa 50 uende, lakini wewe umekwenda ngapi?
66,
Tamka kwa nguvu wa kuangalia huku.
66,
Wananchi wa kuangalia mnavyoendesha magari yenu wakati umepakia na abiria. Umeenda ngapi?
66.
66. Kwenye kibao ambacho kimekuambia uende ngapi? 50. Unajua kama mwendo kasi unaua?
Ndio kaka,
Ni kisababishi kizuri kinachosababisha ajali na zinazopelekea vifo na majeruhi.
kweli, ndio kaka,
Kwa nini umeenda mwendo kasi? Kwa sababu umekiuka sheria za usalama barabarani zinazokutaka uzifuate na kutii sheria bila shuruti, bila kushurutishwa.
ndio, sawa sawa, ndio, sawa sawa,
Tutakuandikia notification ulipe fine ya shilingi 30,000 kwa kosa la mwendo kasi.
nakubali afande.
Nini wito wako kwa madereva wengine ambao wanapita?
Basi nitabidi tunaambia tu makini tu na spidi zetu tunazotembelea hizi,
Wewe unaona ni sahihi kufanya makosa kama hayo?
si sahihi, si sahihi.
Si sahihi. Tunakuomba uwe mwangalifu.
Kwa kweli hapo nilipopita kibao kipo na nimekiona baada ya kuonyeshwa, lakini mimi sikukiona. Ni kweli nimezidi spidi, badala ya kwenda 50 nimezidi spidi 15, yani 65. Madereva wengine na washauri wawe makini, hasa tunapoendesha humu mjini. Kuna watu wanatembea kwa mguu, kuna watu wanaoendesha baiskeli, bodaboda. Kwa hiyo kwa humu mjini, na sio Dar es Salaam hii tu, hata mikoani Wawe makini.
Habari yako dereva, tumekukamata gari yako kwa sababu inadaiwa, ulishawahi kuandikiwa faini ya serikali, lakini mpaka sasa hivi ina maana ulipewa zile siku 7 zimeshapita. Kwa hiyo tumekukamata ili uweze kujua deni lako ni shilingi ngapi. Nasubiri risiti iweze kutoka ili uweze kujua deni lako. Una makosa mawili. Kosa la kwanza uliandikiwa Tabata tarehe 3 mwezi wa pili 2017. Kosa la pili uliandikiwa Buguruni tarehe 9 mwezi wa pili. Kosa la Tabata uliandikiwa shilingi 30,000, lakini kwa sababu umechelewa kulipa ndani ya muda, mpaka sasa hivi faini yako imeshafika shilingi 54,400. Na kosa la pili la Buguruni uliandikiwa shilingi 30,000, mpaka sasa hivi nalo limeshafika shilingi 48,750. Kwa hiyo tutakupatia hii risiti, unaweza kulipa kwa kutumia Max Malipo, Tigo Pesa, M-Pesa, Ezy Pesa au Airtel Money.
Unalipa hapa hapa au unaenda kwenye vibanda vya Max Malipo?
Itakuwa ni uchaguzi wako, ila gari tutaendelea kulishikilia hapa hapa kwa sababu haujalipa ndani ya muda.
Kwa hapa nyewe huduma hiyo si mnayo?
Hapa hapa huduma tunayo mtu wa Max Malipo hapa. Kwa hiyo unaweza ukalipa kwa kutumia Max Malipo. Baada hapo tutakagua kwenye mashine yetu, kama umeshalipa utaendelea na safari yako.
Kwa kweli utaratibu ni mzuri, kwanza imerahisisha kwa masuala yani ya kwenda kwenye Max Malipo, kupanga foleni, unachukua muda mrefu, lakini hapa ni papo kwa papo tu unalipa alafu unaondoka.
Kwanza kabisa niwaambie wananchi kwamba kwa kutumia hii mifumo itawarahisishia wananchi, kwa maana hati nyingi za polisi zitakuwa ziko kwenye mtandao. Kwa hiyo itakuwa ni swala tu la click na kupata hizo taarifa. Kwa hiyo itapunguza yale malalamiko ya kwamba tumekwenda kituoni hatujapata taarifa hii. Taarifa zitakuwa zimewekwa wazi. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ambaye ana uwezo wa kutumia kwenye mtandao. Atapata taarifa za polisi, atapata fomu za polisi, atajaza na itakuwa ni rahisi. Lakini kwa kufanya hivyo kutakuwa kumepunguzia serikali na jeshi la polisi gharama ya uchapishaji, wino, muda, na wakati wote sio mtu atakuwa kwenye dawati akiwahudumia wananchi. Kwa hiyo hata ile tatizo ya kusema sijui huduma kwa mteja, polisi kuna nini, hapana. Huduma kwa mteja itakuwa ni wewe mwenyewe na mtandao.
Licha ya mafanikio yaliyopatikana katika jeshi la polisi kupitia mifumo ya TEHAMA, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali.
Changamoto zipo ambazo kwa mfano, si wananchi wote wanaweza kutumia kompyuta. Hata hii simu ambayo ni Android si wote wanaweza kutumia, wengine wana simu za tochi. Kwa hiyo bado kwamba mifumo ipo, lakini bado uelimishaji unatakiwa uende juu sana. Lakini pia kuna gharama za uendeshaji wa mifumo hiyo. Mfumo unapoendeshwa, unapofungua website au unapofungua mfumo wa notification Dar es Salaam, ni gharama kubwa kidogo. Kwa sababu kile kiduruasha tu ambacho anakatia yule traffic barabarani, gharama yake ni kubwa sana. Japokuwa inarahisisha kwa sababu inatumika kwa muda mrefu, lakini pia mafunzo ni gharama pia kuwafundisha watu.
Kwa kweli tuna ushirikiano mkubwa sana na e-government kwa kuwa ni wakala ya serikali, na sisi jeshi la polisi tuna wadau wa serikali na wasio serikalini, na tumeshirikiana nao kufunga mifumo karibu yote. Tunaweza kusema kwamba wao ndio leading agent wa swala hili. Sisi mara kwa mara tunapotaka kufanya kazi yoyote inayohusiana na mtandao lazima tuwasiliane nao.
Kila mfumo tumekuwa tukiomba kabla ya kuanza, tumekuwa tumewasiliana na eGA kutushauri mfumo huu sawa, sio sawa, kuna kitu cha kuongeza, kupunguza, wamekuwa wakitusaidia. Na hata baadhi ya vifaa vya mfumo wamekuwa wakitusaidia kuviweka kwao pale kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wake. Na hata mfumo ambao unaendelea, tumekuwa kila siku tunapopata challenge yote pale tunawasiliana kutushauri nini cha kufanya, na maelekezo yake mengi tumeyafanyia kazi.
Wategemee makubwa sana katika kipindi hiki ambacho tumeanza mwaka 2017. Tunayo mikakati mingi ambayo tunaendeleza, lakini lipo suala la usimamizi wa sheria, tutalitilia nguvu sana katika kipindi hiki. Na niseme wazi, tutaendelea kuwa wakali sana katika eneo hili la usimamizi wa sheria. Mambo ya kusamehe samehe kwa kweli yamepitwa na wakati. Hatuna budi kwa kweli kuhakikisha kwamba tunaheshimu sheria za usalama barabarani kwa nguvu zote.
Kazi tu itaendelea kuwa kazi tu, wataendelea kuona mabadiliko kila kunako kucha. Mfano mrahisi, TMS ina operate Dar es Salaam hapa, hiyo traffic notification hiyo. Tunategemea kwa miaka michache inayofuata hapa mbele Nchi yote nzima wataona ikioperate kwenye TMS. Na mifumo mingi ya utendaji ya jeshi la polisi itabadilika. Tunategemea hata vituo vya polisi kuwa na mitandao ya kuona kinachoendelea, kuwa na rekodi ya kila aliyefika kituo cha polisi, kuwa na database yake, tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo tunategemea kadri tunavyokwenda tutafika mahali vitu vyote vifanyike kwenye mtandao. Tunayo tovuti ya polisi www.policeforce.go.tz. Wananchi waweke maoni yao pale. Wanataka kuona nini? Wanataka nini kiwepo kwenye mfumo? Sisi hatuwezi kujua, pengine wanahitaji au wanataka mfumo upi mpya ambao pengine wanaonekana kwamba kwao ni wa faida kuliko ilivyo sasa. Sisi tuko tayari kufanya kwa niaba yao.
Mimi kwanza nishukuru kwa sababu wananchi wana mwitikio mkubwa wa kutumia hiki kituo. Namba ya uhalifu imeshuka sana, wahalifu wamekamatwa na yale maeneo mpaka sasa hivi yako vizuri. Lakini lingine, wananchi waone sasa kwamba hiki kituo ni kwa ajili ya kuwahudumia wao.
Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi kwa ujumla waliunge mkono Jeshi la Polisi katika vita hii ambayo tunakabiliana ya kupambana ajali za barabarani, kwa sababu nasema ajali za barabarani Tanzania kuzimaliza inawezekana kabisa, lakini ni muhimu sana wananchi tukashirikiana kwa pamoja, tukawa nguvu moja, na watuunge mkono wakati wote katika kutoa taarifa pale ambapo wataona dereva anakiuka sheria, watuambie na sisi tuweze kuchukua hatua mara moja. Swala hili la usalama barabarani ni jukumu letu sote. Wadau wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunashirikiana katika kudhibiti ajali hizi za barabarani.
Swala la teknolojia huwezi kukwepa. Wananchi wategemee ufanisi mkubwa wa kazi za kipolisi kwa kutumia mitandao. Hata ukiangalia sasa hivi vyombo vya habari vinapata taarifa zetu sisi kwa kutumia mitandao, na pia tunapata taarifa nyingi kwa kupitia mitandao. Kwa hiyo wananchi wasisite kutumia email zetu, barua pepe zetu, wasisite kutumia tovuti zetu, wasisite kutumia traffic management system. Wasione ni kitu kipya, hawana jinsi ya kukikwepa. Kwa hiyo lakini kwa kutumia hii mitandao tunaamini kazi zetu zitakuwa bora, huduma kwa mteja itakuwa bora, itakuwa ni ya haraka na yenye ufanisi mkubwa.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi.